Kwenye mazungumzo ya ana kwa ana baina yangu na Rodick Nabe ambaye ni public speaker, anafundisha semina mbalimbali za wajasiriamali na vijana, vile vile anaandaa makongamano ya kitaifa na kimataifa. Hii ni FGA TV, mimi ni Dr. Chachu. Tunapatikana kwenye YouTube channel ya FGA TV na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii FJ_TV kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Vile vile channel namba 15 pale kwenye maneno cable ukiwa katika jiji la Dodoma unatutazama. Amepita hapa kutusalimia, tukaona tusiache kuzungumza naye kidogo. Rodick, umejihusisha na vijana hususan wajasiriamali na ambao wanakuja kukuomba uwasaidie masuala tofauti tofauti.
Yes.
Unadhani kwa Tanzania shida kubwa ya vijana ambao wanatafuta kupenya katika kutafuta maisha akiwa na kipaji au akiwa na elimu yake, shida yao kubwa ni nini?
Kwanza nashukuru sana, it's been a long time na nafurahi tena kurudi hapa. Hapa ni kama nyumbani. Shida kubwa ambayo vijana wengi wanaipata, tumewahi kufanya research kama taasisi ya Road to Success, tukagundua kwamba vijana wengi tulikuwa tunafikiri kwamba wanahitaji labda mtaji, wanataka labda nafasi kubwa, lakini wengi wakawa wanasema kwamba tunahitaji mentors, tunahitaji watu ambao wameshatutangulia waje watuonyeshe tupite wapi, kwa sababu usipopata mentor, usipopata mshauri, usipopata mlezi, utajikuta kwamba unatumia gharama kubwa sana mpaka ufike kwenye mafanikio unayoyataka. Lakini cha pili, wengine wanaweza wakakata tamaa sababu hawatoweza kuhimili ile misukosuko ya mchakato wa mafanikio. Kwa unakuta wengi wanashindwa, lakini wazazi wetu hawagundui vipaji vyetu, na wazazi wengi unakuta ndio wanaua vipaji. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana kucheza mpira na nimesoma form 5 na form 6 bila wazazi wangu kujua kwamba nilikuwa kwenye scholarship ya mpira kwa sababu ya mpira, kwa sababu walikuwa wamenikataza, wananiambia soma soma soma. Lakini ukienda shuleni pia unakuta shule chache sana, na mimi nashukuru sana Fountain Gate wanajitahidi sana, unaona kuinvest kwenye swala la talent. Kwa hiyo unakuta shule nyingi sana zinakosa hiyo nafasi ya kugundua vipaji. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinakutana vijana wanakutana nazo wenye talent. Yeah.
Na imekuwa ngumu kwa wazazi kuweza kukubali mtoto kuweza kusoma na kufanikiwa kitaaluma, lakini pia kuweza kufanikiwa kwenye kipaji chake.
Yes.
Lakini tunaona sasa hivi mabadiliko, watoto wamekuja wanasema mahitaji yao.
Yeah.
Kwa wazazi inabidi watekeleze mahitaji ya watoto.
Yes.
Haya mabadiliko ya kijamii yana athari gani chanya kwenye malezi na makuzi ya watoto?
Yes. Athari kubwa chanya. Zamani wazazi wetu au wazee wetu walikuwa wanaamini kwamba ili ufanikiwe katika maisha lazima usome sana, uwe na degree, uwe na PhD, uwe na vyeti vikubwa sana ndio ufanikiwe. Lakini kadri tunavyoenda tumekuja kugundua kwamba kuna vijana ambao wana vipaji, wanaishi maisha mazuri kuliko wale waliosoma sana. Na kusoma sio vibaya, lakini tukumbuke kwamba aliyekuumba kuna kitu alikuwekea. Na hata kuna vitabu vya dini kwa wale Wakristo wao wanajua kabisa, vinasema kwamba your gift will put you in front of great people. Yaani kipaji chako au kipawa chako kitakuweka mbele ya wakuu. Sasa huo mstari ni mkubwa sana. Maana yake kwamba kipaji chako hata kama hujasoma sana, lakini ukikifanyia kazi utasimama mbele ya wakuu. Mimi kuna sehemu ambazo nimesimama mbele ya wakuu, nimesalimia watu wakubwa, sio kwa sababu ya elimu yangu ya darasani, kwa sababu ya uwezo ya talent nilionayo, labda ya kufundisha, kuzungumza mbele za watu, kuandaa makongamano, kukusanya watu. Hivyo vimenikutanisha na wakuu kuliko hata cheti ambacho nilichonacho. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mabadiliko ambayo yamekuja. So kadri tunavyoenda, kuna wazazi wameanza kuadopt kwenye hiyo, na ndio maana unakuta wazazi wanauliza, wakienda shule wanauliza mna extra curriculum activities.
Kwenye mfumo wa elimu ya Tanzania kuna changamoto Sana juu ya elimu ya fedha kwa wanafunzi.
Yes.
Lakini wanapokuwa watu wazima, wanaingia katika maisha, wanakumbana na changamoto ya utafutaji wa fedha ile ambayo kama kwenye mfumo uliopita haikutoa kipaumbele katika namna hiyo. Unadhani kuna uhaba au gap kwenye elimu ya fedha katika makuzi na malezi ya watoto kwenye familia na kwenye mfumo wa elimu yetu?
Yeah, kuna gap kubwa sana. Kuna gap kubwa sana kwa sababu kitabu changu cha kwanza nilichoandika, mambo ambayo sikujifunza shuleni, moja ya mambo ambayo niliandika mle ni elimu ya fedha. Na niliandika kwa sababu kuna mambo manne ambayo tunakosa hiyo elimu nyumbani na hata shuleni. Elimu ya kutafuta fedha, elimu ya kutunza fedha, elimu ya kuwekeza fedha, tuwekeze wapi hiyo fedha, na mwisho kwenye kutumia. Sasa unajikuta kwamba kwenye malezi tunafundishwa sana matumizi. Unakuta kwamba mzazi hata akimpa mwanaye 500, hamfundishi kwamba usile 500 yote. Anampa 500 inaisha, anamuongeza nyingine, hamuulizi kwamba umeweka kiasi gani kama akiba ili baadaye ikusaidie. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hayo mambo manne: kutafuta, kutunza, kuwekeza na kutumia, tukiweza kuwafundisha watoto wetu kidogo kidogo. Mimi kuna system ambayo nimeanzisha nyumbani. Mtoto wangu wa miaka 7 nilimwambia kwamba nikirudi nyumbani zile coins 200, 100, 50, 500, kitu cha kwanza unatakiwa uzichukue uziweke kwenye kibubu chako. Hizo ni savings. Ukitaka baiskeli, kibubu chako kitanunua baiskeli. Ukitaka sio kitabu kipya, kibubu chako kitanunulia. Tukiwa tunatoka naye, tunaenda kwenye kibubu chake. Naambia tunatoka, tunachukua shilingi 1000. Tukifika sehemu akasema mimi nataka juisi, dadi naomba juisi, namwambia chukua kwenye 1000 yako. Kwa hiyo zikiisha, akianza kuchukua za kwangu namwambia nakukopesha. Kwa hiyo mdogo mdogo anaanza kugundua kwamba natakiwa nitafute kwa sababu hizi pesa hizi zinaisha. Kwa hiyo natakiwa nitafute niwe na za kwangu. Anaanza kuwa na akili. Lakini tusipofanya hivyo, kuna wengine, watoto wengine hawajui pesa zinatoka wapi. Yeye anaona baba analeta hiki, mama analeta hiki, kwa hiyo anajua pesa zipo. Lakini tukianza kuwaingizia hii elimu ya fedha, wataanza kugundua kwamba na mimi natakiwa nianze kuingiza akili ya fedha, nianze kutafuta, nianze kutunza, kuwekeza na hata matumizi yangu nianze kuyabana. Itatusaidia sana.
Shukran Rodrick, shukran sana.
Asante sana Dr. Chachu.
Mimi naitwa Dr. Chachu na haya ni mahojiano ya muda mfupi la matamu sana, matamu kweli kweli. Utayapata FGA TV kwenye channel yetu namba 15 Maneno Cable, lakini kwenye YouTube ya FGA TV, ila kwenye mitandao yetu yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la FJ_TV. Mimi ni follow kwenye Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo tu la Dr. Chachu Saikolojia.